Wakafunguke Bwana, ukawaponye wakawe safi na salama kupitia damu yako Yesu Kristo na moto wako Yesu Kristo. Asante, umesikia na umefanya. Ninaomba Mchungaji na Askofu Stephano Erasto Chiwanga wa kanisa la The Calvary Prayer Church of Tanzania, yaani kanisa la maombi. Niko wilaya hii ya Mpwapwa, kata ya Ving'awe, eneo la namba 30. Ninamtumikia Mungu katika makanisa ya Kipentekoste. Leo hii nakuletea neno la Mungu linalohusu Yesu ni mwana wa Mungu. Na hili somo leo linatoka live, yani moja kwa moja, lakini iko audio ambayo nimeshaitoa step 1 au hatua ya kwanza. Na sasa naingia hatua ya pili ambayo ni ya live, ni ya moja kwa moja. Naam, sasa nitaanza kulisoma neno la Mungu linalosema Yesu ni mwana wa Mungu. Tutaanza na neno la Mungu linalotoka katika Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kisha tutahama hapo, tutasoma kitabu cha Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10. Somo ni Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Mpendwa mtazamaji, tumehakikisha na kuthibitisha neno la Mungu linalosema Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa Marko sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Tumethibitisha na kuhakikisha, tumesoma kwa pamoja. Yamkini mtazamaji wangu, unaweza ukawa uko nyumbani, unaweza ukathibitisha maneno haya ambayo nimeyasoma. Na tunaposema tuhakikishe kupitia Biblia neno la Mungu, ni kweli Biblia ni neno la Mungu na limethibitishwa, limeandikwa na mitume wasiozidi 40. Hao waliandika kwa mafunuo na maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe alikuwa anawaongoza kuandika haya. Walio wengi wamelipotosha neno la Mungu, wanasema maneno haya yameandikwa na wazungu, ni wanadamu, lakini sio kweli. Na kukubalia kwamba inawezekana ikawa mzungu aliandika, lakini aliyekuwa ameokoka na ameongozwa Roho Mtakatifu na binadamu wengine wote walioandaa neno la Mungu, Mungu ndiye aliyewaokoa na Biblia neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu anathibitisha kupitia mtumishi wake Marko ya kwamba mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko kama tulivyohakikisha katika Marko. Lakini tumekuja katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo kinatupa mwanzo wa kuzaliwa kwake, wa kutungwa mimba. Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumesoma maneno mengi sana kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi, alizaliwa na Bikira Mariamu, na historia nyingi tumeiona katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Biblia imethibitisha kwamba mimba ya Bikira Mariamu ilikuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Sasa nini maana ya uwezo wa Mungu? Uwezo wa Mungu maana yake ni miujiza, maajabu ya Mungu. Mungu kwake hakuna kinachoshindikana, kila jambo kwake linawezekana. Na ndiyo maana Yesu alizaliwa na bikira. Bikira maanake ni msichana.
Ni mtoto wa kike aliyekuwa hajaguswa na mwanaume, hamjui mume. Ukiendelea kufuatilia maandiko pale, wakati malaika wa Mungu amemtokea Mariamu, anasema atachukua mimba, anajiuliza, anasema itakuwaje? Anamuuliza Mariamu, anamuuliza malaika kwamba itakuwaje kuhusu neno hili la mimi kuchukua mimba na kumzaa mwana, maana mimi simjui mume. Bado malaika wa Mungu anasema nguvu za aliye juu zitakufunika, ndipo utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba miujiza ya kimungu au muujiza au maajabu yake Mungu ndiyo Yesu alizaliwa. Lakini tuangalie nini maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake ni Mungu, kwa maana ya kwanza. Maana ya pili, Roho Mtakatifu maana yake ni nafsi ya tatu inayojitegemea kwa mambo ya kimungu. Kwa hiyo popote pale panapohusiana na mambo ya Mungu, Mungu mwenyewe huwa anahusika kutenda miujiza yake, kutenda maajabu yake, kutenda ishara nyingi. Na ndio maana alimtumia Yesu akiwa hapa duniani wakati amefikisha miaka 30. Mpendwa msikilizaji, hili neno ni kwako wewe unayepinga, unasema Yesu sio mwana wa Mungu. Mungu amethibitisha kupitia neno lake ya kwamba huyu Yesu ni mwanaye, na yeye amesema kwa sauti yake ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Mimi pamoja na wewe msikilizaji wangu, mtazamaji wangu unayeniona moja kwa moja, unapaswa kumsikiliza Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu, amethibitishwa na Mungu. Yeye ndiye anayeweza kutuokoa sisi binadamu ambao tuko chini ya jua. Na swala la wokovu, wokovu ndio mpango wa Mungu kwa kila mwanadamu ambaye yuko chini ya jua. Kila mwanadamu anatakiwa amkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, aokoke. Akishaokoka anasamehewa dhambi zake, anahesabiwa haki kwa njia ya imani itokanayo na neno la Kristo au neno la Mungu. Mtu ili aweze kuona ufalme wa Mungu, sharti la kwanza amwamini Mungu kupitia jina la Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, halafu aokoke kupitia Yesu. Amini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Pinge usipinge, lakini itabaki hivyo hivyo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu milele na milele. Amen. Popote mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambapo unanisikia, yamkini katika mafundisho na mahubiri haya ambayo nimekuletea, hili neno limekufikia, umelipata, uko tayari kumwamini Yesu na kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nataka nikutie moyo kabla ya kukuombea. Umefanya hatua ya busara, umefanya jambo la hekima na busara kabisa kumkubali Yesu na kumpokea Yesu, kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na unaamini kwamba alikufa, aliteswa, akafa, siku ya tatu akafufuka. Leo hii nataka wilaya yoyote, mkoa wowote, kijiji chochote, kata, tarafa yoyote, shamba lolote, kokote duniani uliko, kwa majina yako wewe, naanza kukuongoza sala ya toba. Sala ya toba maana yake ni sala ya kutubia dhambi na makosa yako. Kwa hivyo hapo ulipo, naomba unifuatishe maneno haya ambayo yanaonyesha kwamba unaenda kutubia dhambi zako na Mungu anaenda kufuta dhambi zako na makosa yako yote, halafu utakuwa mwana wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo uko tayari kumwamini Yesu na kuokoka? Anza kujiweka tayari sasa. Kama inawezekana, weka mkono wako wa kulia kifuani mwako na fumba macho kwa kumheshimu Mungu. Sema maneno haya, ni kuongoza sala ya toba, alafu nikuombee, na baadaye nitakupa namba zangu za simu ili tuwasiliane kwa mahitaji ya maombi na maombezi, ushauri nitakuambia hapo mwishoni. Sema: E Baba Mungu, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, ninatubu dhambi zangu siku ya leo, kwa kuwa nimesikia neno hili kupitia mtumishi wako Chiwanga, nami nayatoa maisha yangu yote kwako Bwana Yesu. Nisamehe dhambi zangu zote nilizokuwa nazifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu kwa kunifungua. Umeniponya katika mwili na roho. Na sasa naomba Bwana Yesu, nyosha mikono yako miwili, uniguse, unishike, unitie nguvu. Damu yako inifunike, inioshe, initakase. Nguvu zako Bwana Yesu, ishara zako, miujiza na maajabu unitendee, ili nidumu katika wokovu, niendelee kukuabudu katika roho na kweli na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante na makosa yako. Sasa fumba macho tena, hatua nyingine ni kuombee. Baba Mungu, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa kijana huyu wa kike na wa kiume, asante yamkini hata watoto wadogo. Bwana wamekukimbilia. Bwana uwaangalie, uwatie nguvu, uwatakase, uwaguse, uwabariki baraka za rohoni na mwilini. Bwana uwaponye, uwafungue, uwaimarishe, wape kiu na shauku ya kusimama na wokovu na kufuata taratibu zote za mafundisho ya kanisa la Kipentekoste popote pale watakapokwenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante, umesikia na wakabidhisha mikononi mwako. Moto wa Roho Mtakatifu ukawazukie Bwana, waponye wenye shida, matatizo mbalimbali, waliokuwa wanaota ndoto mbaya. Bwana wa majeshi, walikuwa wanasumbuliwa na wachawi na majini, vibwengo, vinyamkwela, roho chafu, kwa jina la Yesu zikawaachie wakafunguke. Bwana ukawaponye wakawe safi na salama kupitia damu yako Yesu Kristo na moto wako Yesu Kristo. Asante, umesikia na umefanya. Ninaomba na kuamini na kuendelea kuwakabidhisha mikononi mwako, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.